Mtazamaji wa WEMU Online TV, hiki ni kijiji cha Maguruwe, wilaya ya Kisarawe, mkoa wa Pwani. Kuna taarifa za kijana anayesadikika kuuawa. Basi moja kwa moja wanakijiji wa eneo hili wana kilio, utawasikia wakizungumza, lakini nakuonyesha hivi ili kujua hii ni mandhari ya kijijini kabisa, na wazee wale pale tutakuwa na kikao nao, watazungumza, utawasikia katika mengi. Kwa hivyo moja kwa moja endelea kuitazama WEMU Online TV.
Kwa jina mimi naitwa Pastori John Msuka, ni mkazi wa kitongoji cha Maguruwe.
Maguruwe iko wapi?
Maguruwe iko wilaya ya Kisarawe, kata ya Msimbu. Kunako tarehe 4 kuamkia tarehe 5 tulipatwa na taarifa ya kustusha, na bahati nzuri baada ya kupata zile taarifa kweli tulikuja kuangalia, tukakuta kuna mwanakijiji mwenzetu anaitwa Martin Tadei George amekatwa na mapanga sehemu mbalimbali za mwili wake. Baada ya kumkuta, kwa kweli tulikuta damu nyingi sana zimevuja katika mwili wake, na bahati mbaya sana alikuwa bado hajakata roho, lakini alikuwa mahututi, hana kauli, huwezi ukamhoji chochote na akaitikia chochote. Sana sana labda anaweza akatingisha kichwa kuashiria labda hicho sicho au hicho ni sawa, lakini hakuwa na kauli. Mimi binafsi nilijaribu kuangalia jinsi gani ya kuweza kumsaidia walao tumwaishe hospitali wakati taratibu za kipolisi zinakuja, lakini tulikwama kulingana na jiografia yetu ya Maguruwe, hatukuweza kupata usafiri wa haraka. Ikawa kila tunavyohangaika kutafuta usafiri ikawa haikuwezekana, mpaka yule marehemu au yule kijana akawa amekata roho. Lakini chanzo chenyewe inavyosemekana ni ugomvi. Ugomvi ulikuwa unaashiria kabisa kweli wagomvi wake walikuwepo pale, unaona, na kuna wengine walikuwa wameloa damu, kuna wengine walikuwa bado wanaendelea kunywa, na yule mwenye sehemu yake ya starehe naye vile vile alikuwa na appreciate kwamba kweli ugomvi umeanzia kwangu. Kwa hiyo tukawa sasa taratibu inayofuata sasa basi ipatikane polisi kwa ajili ya kuja kufanya postmortem na kuweza kuangalia jinsi gani sasa ule mwili utaweza kutunzwa. Kweli polisi walikuja, na baada ya kuja polisi walifanya uchunguzi, na kabla hapo mwenyekiti wa kitongoji sasa aliasaini migambo kwa ajili ya kwenda kumkamata yule miongoni mwa hao ambao wamehusika na kile kifo. Akaenda akakamatwa kijana mmoja, japo wale wengine hawakukamatwa. Kwa hiyo yule mmoja alivyoletwa, basi wananchi wakaanza kureact pale kwamba kwa nini akamatwe mmoja hao wengine waachwe. Basi wakaanza kumwataki sasa mwenyekiti, bwana wewe kwa nini uache kuwakamata hao wengine, wengine wakamatwe? Kwa hiyo sisi tunaona kama na wewe saa nyingine labda kuna kitu ambacho unakifahamu juu ya kifo hiki.
Umechangia.
Unaona, kwa sababu haiwezekani wewe umkamate mmoja na huyu ni newcomer, sio mwenyeji. Angekuwa naye ni mwenyeji, saa nyingine naye ungemwambia afanyaje, aondoke. Unaona. Basi lakini walivyokuja polisi nao walisema hali hiyo hiyo kwamba hapa katika kijiji chenu nadhani hamna upendo, kwa sababu mazingira ya kifo cha huyu kijana pana miji karibu na huyu hawezi kufa bila kupiga kelele, kwa nini wengine msitoke? Lakini sasa inakuja kuchangia zaidi kiongozi wetu wa kijiji, na yeye ni miongoni mwa nyumba ambazo ziko karibu na kile kifo kilipotokea, na yeye ndo mlinzi wa usalama, kwa nini asitoke?
Kachangia.
Unaona? Kwa hiyo sasa bado tuko kwenye wigo ambao kwa kweli bado tuko kwenye dilema, hatujui kitu gani ambacho aidha wauaji walikuwa nyuma ya mtu au ni wao wenyewe ndo walikuwa wamedhamiria kufanya hivyo. Hayo ndo yalotukuta katika kijiji cha Maguruwe.
Poleni sana.
Hayo, asante.
Kwa jina naitwa Edmund Otmari Msaala. Tuna kifo kilichotokea ndani ya kijiji chetu cha ndugu Martin John siku ya tarehe 4 kuamkia tarehe 5
Mwezi wa ngapi na mwaka upi?
mwezi wa 11 mwaka 2023. Hicho kifo kimetokea kwa hali ya kusikitisha sana.
Wakati mimi binafsi baada ya kupata ripoti kuja eneo la tukio, kweli nilikuta wanakijiji wamekaa ni wengi mno, na kuja kutamaki, nimekuja kwenda kuuliza ndani ya ofisi kwa mtendaji, nikamkuta mtendaji nikamuuliza, mbona naona kama kuna dalili za watu wengine ambao wameloa damu mmewaacha, kwani mmemkamata kijana mmoja? Yule mwenyekiti mtendaji akanijibu mimi, akaniambia huyu inawezekana kuwa alimsaidia marehemu kumuokoa. Nikasema hapana, inatakiwa na huyu akae ndani ili apate kusaidia upelelezi zaidi ukamilike. Wale mabwana wakanikatalia, wakasema haiwezekani, tusubiri maaskari waje ndio watakao amua ili wale wakamatwe. Wakati wazidi kukaa, wale watuhumiwa tunawashuku sisi kama wananchi, kwani wameloa damu, mmoja baada ya mwingine wakawa wanaondoka. Baada ya muda tukawa wale wote wakawa wamepotea. Mimi nikaenda kumuuliza tena mtendaji kuwa umeyapigia maaskari simu polisi? Akaniambia kuwa amewapigia. Nikasema mbona imeonekana kama kumekuwa kimya mno, niongeze nguvu. Mimi tena nikachukua simu na kupiga Kisarawe. Kupiga Kisarawe nikapokelewa kule. Kupokelewa kule na mzee wangu ambaye wa karibu sana ambaye namwamini na yeye pia kwa kufikisha ripoti kwa haraka. Akapeleka hii ripoti polisi. Alipopeleka ripoti polisi akaniuliza kijiji, nikamwambia Maguruwe. Wilaya iko ndani ya wilaya ya Kisarawe, kata ya Msimbu. Akaniambia sawa. Akawaambia kule, akasema huku tunakujua. Wale maaskari inabidi wakatoa defender kuja eneo la tukio. Walipofika eneo la tukio, mimi bahati mbaya au nzuri sikuwepo. Wakati wanakuja maaskari, nikawa nimeondoka kuendelea na shughuli zangu. Sikujua kinachoendelea zaidi hapo tena. Kwa mimi niliishia hapo tu. Ila nilipiga simu kuwapata maaskari. Ila ilituumiza sana kwa hilo tukio. Inaonekana kuwa kijiji chetu mwenyekiti na mtendaji sana sana kabisa tunaangalia ni mwenyekiti amesababisha hicho kifo, kwa sababu hakutaka kuwachukua wale wazao wa kijiji hichi na kuwakamata. Aliyemkamata yeye ni mgeni na aliuawa hapa ni mgeni, sio mwenyeji. Wale wenyeji waliofanya matukio wote wameondoka. Kwanza tumefiwa wageni, pili mgeni mwenzetu pia akawekwa ndani. Hicho ndio ambacho si wageni tunachoumia mpaka kuwaita nyinyi hapo. Hili tukio limetuumiza sana kwa sisi wageni. Japo kuna wenyeji wengine ambao pia wameumia kama sisi. Wapo, nadhani mtawasikia watakachoongea.
Poleni sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa WEMU Online TV, hiki ni kijiji cha Maguruwe wilaya ya Kisarawe mkoa wa Pwani, na yuko kaka mwingine hapa mkazi wa kijiji hiki.
Kwa jina mimi naitwa Selemani Crispin Agapi, ni mkazi wa kijiji cha Maguruwe. Kwa kweli mimi niliamka asubuhi, nilikuwa natoka na kwenda kwenye shughuli zangu. Basi napita pale nikakuta watu wamekusanyika pale kwenye serikali ya kijiji pale. Sasa kuna mama mmoja akatoka akaniambia, ananiita Sele, nenda pale na wewe ukaangalia labda unaweza ukatoa labda ushahidi wako wote. Nikauliza kuna nini? Wewe nenda pale. Na kwenda namkuta marehemu pale amelala, yani atakutingishika tingishiki. Nikamsogelea, nikamwangalia, nikamkuta damu tu zinatoka kwenye miguu, kichwani huku. Ikabidi mimi nikatoka. Sasa wakati nasogea pembeni kidogo marehemu ndo nasikia sauti ya mwisho kama anakata roho, sababu mimi naelewa. Ikabidi mimi nikatoka sasa, nikaja mpaka pale juu nikakuta watu wamezegazaga pale. Sasa wakati tunakwenda pale nikamkuta jamaa ameloa damu, yani kuanzia nguo mpaka viatu vyote vimetapakaa damu.
Marehemu huyo.
Huyo ambaye muuaji. Nikashangaa nikaona huyu si ndo muuaji huyu, kwani wasingemkamata hapa? Yaani wajamfuatia wakati mwenyekiti yupo, wakati na mtu muuaji yupo pale. Wamemwacha. Mtendaji kipindi hicho alikuwa bado hajafika. Kipindi wakati mimi nilipofika alikuwa bado hajafika, lakini mwenyekiti alikuwepo na yeye ndo mtu wa serikali. Yule muuaji wanamwacha. Wametoka hapo wametuma mgambo, wameenda kumkamata kijana ambaye mgeni. Na sisi wote tunaishi sababu wote sisi wageni tumekuja kwenye kijiji hiki. Ila mimi sina mengi sana. Mimi nachoomba, sababu ameuawa mgeni, tunaiomba ilani yetu sisi. Tunaomba serikali ifuatilie hawa watu wapatikane. Sisi sababu sisi tuna machungu. Alouawa mgeni na anakamatwa mgeni, nachoomba ni serikali wafuatilie hawa watu, lazima wapatikane. Unajua wao sababu ameuawa mgeni yule hana ndugu. Kwa hiyo kutakuwa hakuna mfuatiliaji, na maana itakuwa kesi imekwisha, kitu tunachoamini wao. Ndio maana tawala wamwambia waondoke, najua muda wote watarudi tu hapa.
Kutoka na yule mgeni hana ndugu hapa. Umeona? Kwa hiyo yani itakuwa hakuna kesi. Lakini ilani yangu mimi nachoomba serikali wafuatilie hawa watu wapatikane. Wakishapatikana basi tajulikana na yule alokamatwa kule, nani alofanya kosa, alofanya kosa atabakia na asofanya kosa atatoka.
Nyie mmejuaje kama wale wenyeji wamekimbia
Itabidi mwenyekiti ndo yeye, yani uongozi tusemee, uongozi ndo mwashtua wale, kama nyinyi ondokeni, huyu mtu ameshafariki tayari hapa. Ndo hao wanachukua tena wanaondoka. Lakini kwa sababu walikuwa wamekaa pale, walikuwa wanajua marehemu bado hajafa yule. Walikuwa wanajua hivyo, muona pale amelala, wanajua yule atakuwa mzima. Baada ya kusikia ameshafariki pale, ibidi wao tena waanze kuondoka.
Nawafahamu,
Tunawafahamu.
ni wakazi hapo.
Ni wakazi wa hapa.
na mmekwisha kuzika?
Sisi tushakwisha kuzika, tulizika tarehe 5 Jumapili.
Na wale mnaowashuku walikuwepo
Hawakuwepo wote.
wote?
Wote hawakuwepo.
Poleni sana.
Tunashukuru.
Jina naitwa Twaha Abdalla Mpalanguru, ni mkazi wa Maguruwe.
Kuongea umeongea.
Mimi ilikuwa tarehe 4 kuamkia tarehe 5 nipo nyumbani kwangu hapa, nikafatwa, nikaambiwa bwana mzee kule bwana kuna babu yako kapigwa, sijui kama atapona. Ikabidi mimi nitoke. Kweli nilipofika pale nikamkuta kalala chini. Nilipomkuta kalala chini nikamwita Babu Martini, Babu Martini. Akaniitikia, naam, vipi, mbona una matatizo gani, imekuwaje? Akanambia bwana faza we acha tu. Unaona bwana, marehemu ananiambia faza we acha tu. Sikupata jibu. Baada ya muda nimekaa pale nasikia kikoromo pale na koroma koromo cha mwisho amekata roho. Nikamwambia jamani, marehemu kashakata roho. Kweli polisi ikaja pale tukashughulika mwanzo mpaka mwisho. Baadaye polisi wakatuambia mwekeni ndani, tukamchukua tukaweka ndani marehemu ile, tukamweka ndani, tukawa tunafanya mipango ya mazishi. Na mtendaji alitaka kukataa, asema azikwe siku ile ile. Mimi nikamwambia huyu hawezi kuzikwa siku hiyo hiyo, kwa sababu hali yenyewe ya mvua ilikuwa mvua nyingi sana. Unajua mipango ya kaburi tutachimba saa ngapi? Naona ikabidi tukagombana gombana pale, maiti ikalala serikali za mitaa. Asubuhi kuna kwa saa 4 tukafanya prosesi ya kuzika, naona bwana. Lakini wale wauaji tunawajua kwa majina na wangeweza kukamatwa, lakini ninaelekea pale mwenyekiti yeye akamwambia, nyie mmelala midamu mnazurura zurura hapa, shauri yenu, ngojeni defender anakuja. Wamekimbia, wametoweka, na sio siri, wametoweka. Sasa tukaona kwamba mwenyekiti kachangia 100% kwa 100, so nani 90%, 100 kwa 100 anahusikana. Kwa sisi tunataka sisi, mimi kama babu wa marehemu na uchungu, kaniachia kitoto pale kidogodogo cha miaka kama miaka 5. Serikali ifuatilie ili swala kama alivyoongea mjumbe mwenzangu kwamba wapatikane, wafuatilie mashariki na magharibi, hata wamekwenda Ulaya wapatikane. Hiyo ndio wasia wangu. Naongea chanzo cha marehemu kuuawa ninavyosikia kwa habari za hapa na pale, maana mimi mtu mzima siwezi nikaelewa, lakini ninavyosikia ni
Chanzo cha marehemu kuuawa nini?